Yaani nimekuja kwa Baba Fahadi hapa baada ya komenti kuwa za watu nyingi sana, Fabi biashara sijui nini, kama nijaki kama unaona leo meza haipo, imewekwa ni kwa stuli tu na dagaa nini hapa zipo, zimeongezwa dagaa nyingine nini, ni zile zile uono nyama, nikajua zimeongezwa dagaa nyingine. Baba Fahadi, salamu alaikum. Huyu kumbe kobe hajafunga.
Mustafa huyo.
Mu
We Mustafa.
kumbe kobe hujafunga.
Karibu.
Salamu alaikum.
Alaikum salaam, vipi hali?
Vipi wewe?
Safi, lete habari.
Safi, shikamoo.
Baba mzima sijui.
Mzima? Mbona nani? Mbona jamani hamfunguagi hata madirisha Baba Fahadi jamani?
Kabisa nilifungua mlango tu.
Mpate hewa ya Mungu jamani.
Nilifungua mlango tu
Fungueni basi mpate hata hewa ya Mungu jamani. Baba Fahadi.
Eh,
Unajua nyumba inavyoingia hewa nayo inakuwa ni vizuri.
ndio. Haya.
Basi tu Adamu. Inavyoingia hewa inakuwa vizuri. Vipi lakini?
Vizuri sana. Safi, vipi hali?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Salama salama uko.
Tuko salama. Vipi leo hujaingia mtaani?
Jana niliingia mtaani jana.
Jana?
Jana niliingia mtaani.
Jana umeingia mtaani?
Eh, mitaa yangu hiyo huko nakukwambieni.
Ikawaje?
Huku nani huku? Hapa hapa Kigosi hapa.
Kigozi ndio uliingia?
Eh, niliingia jana.
Ulipeleka fagio ni?
Peka fagio.
Hizo hizo fagio.
Zimeisha?
Nashukuru zimeisha.
Umepeleka ngapi?
Ulipeka ngapi?
Nilipeleka kama fagio 15.
Zote zikaisha.
Zote zikaisha.
We.
Eh, na mzigo ndo hapa. Nashukuru zote zimekwisha. Eh.
Baba Fahadi mtamu nyie.
Naona mambo haya.
Kubwa hilo.
Ndafagie hizo.
Naona mambo haya.
Baba Fahadi mtamu nyie.
Naona mambo haya. Mambo ndo haya.
Mama Fahadi yuko wapi?
Bwana.
Mama Fadi naona kisimani sijui.
Sasa Mungu mbona unamwaga chakula?
Nini baba?
Wewe unalia nini?
Utamwaga chakula tu.
Tunaongea na baba, wewe unalia nini? Yaani unaye
Hapa sasa
Nini
Mungu.
atamwaga chakula cho.
baba? Basi tena nyamaza. Nyamaza baba, nyamaza.
Bwana unasikia Fadha?
Eh.
Kila mtu na yaani na kile anachokiweza.
Na anachokiweza. Baba Fahadi inaonyesha hii biashara anaiweza.
Yaani unajua watu wanafikiri biashara ya mafagio ni biashara ambayo labda yani haina faida, ni ya watu wa chini sana. Sasa fikiria fagio 15 shilingi ngapi?
Ah, nyamaza baba. 34,000.
34,000. Na ukiangalia ulitumia shilingi ngapi?
Fagio 15.
Nilotumia hapa nimetumia kama sikosei, katika mipango yangu ilikuwa nayo mwenyewe ndio nilotumia.
Yaani kununua mafagio.
Kununua bidhaa nini kama shingapi?
Yaani kununua kama hizi nani chelewa.
Chelewa miti.
Nini
Chelewa yani miti nimechukua 15 kwa bei ya 300 300. Nikaja kuchukua chelewa kama mikono hii miwili.
Miwili. Shilingi ngapi?
Mikono miwili shilingi ngapi? 4,000.
4,000.
Yaani tuseme hapo shilingi ngapi? 8,000.
4,000 inakuwa 8,000 kama na 500.
Aiwa.
Ehe.
Nikachukua pale.
Kamba hizo.
Zile.
Nikaja katika kutengeneza kwake pale. Manake katika fagio zile pale unakuja katika miti mingapi? Miti miwili. Eh? Si shilingi 2,000. Unapata pale shilingi ngapi? 4,000. Na zile pale za
Yaani vile vinani vya kufungia shilingi ngapi umenunua?
waya. Waya zile 1,000 na 1,500, 1,200.
Zile waya. Kwa hiyo hapo kwa ujumla shilingi 10,000 kununua.
Bunda ile zima. Kwa maana bunda moja unaweza kufungia fagio ngapi?
Eh?
Bunda moja unaweza kufungia fagio ngapi?
Bunda moja hayo na nyingi tunafagia. Ziko mpaka sasa hivi zingine zipo hapo.
Nyingi.
Waya.
Kwa ina maana huyu faida yake kama
Yaani kwa ujumla unasikia pale? Yaani kwa ujumla ametumia shilingi 10,000.
Nyamaza baba.
jumla 10,000.
Ametumia shilingi 10,000. Kuuza jumla amepata shilingi 30,000 na ngapi?
Ah, nyamaza. Basi baba.
34.
Nani mgomvi?
34,000.
Jamaa kapata faida ya shilingi 24,000.
Jamani tuwekeze kwa Baba Fahadi.
Mafadhili uko wapi?
Bafari.
Mimi nawekeza kwa Baba Fahadi.
Nenda basi.
Huyu kajisaidia Ndio maana aje nisioneshe jamani hichi tena huku watu wengine wanaweza kuwa wanaangalia huku anakula. Ndio maana mamake kwani kaenda wapi Baba Fahadi?
Mamake si kaenda kisimani huyu.
Kaenda kisimani?
Naona atakuwa kaenda kisimani.
I say, haya bwana. Ja tuko kwa kina Baba Fahadi. Bibi hajarudi bibi?
Eh?
Bibi hajarudi?
Bibi bado hajaja kwanza, yupo nyumbani.
Yuko kule nyumbani?
Yupo huko nyumbani.
Baba kumbe pia malezi unayaweza?
Eh. Eh. Wewe naye maji baba.
Mnawishe tu. Kumbe hata malezi unayaweza mwenyewe, unalea tu vizuri tu. Au tuongeze mwingine. Kuna Mwarabu mmoja anakutamani huko. Kuna Mwarabu mmoja yuko huko, yuko Oman huko.
Bwana we.
Ananiambia bwana Baba Fadi, mimi nataka anioe mke wa pili. Nikamwambia nitaongea na Mama Fadi.
Naogopa mkorogo hiyo.
Naogopa mkorogo.
Naogopa mkorogo bei ya gari hiyo.
Mkorogo bei ya gari.
Au namuogopa Mama Fadi?
Au namuogopa Mama Fadi.
Muogopa Mama Fadi.
Hebu zoa zoa basi hapa alafu tujue. Baba si anakuja na wewe, ametoka kukunawisha. Jamani mtoto. Jamani Baba Fadi analea hapo jamani. Katoka kumnawisha mtoto wake. Mama Fadi kidogo ametoka, ameenda kisimani. Kwa hiyo Baba Fadi bwana, kwanza hongera, unajituma sana. Ila kuna baadhi ya watu wakawa wananiambia, make mimi huwa nafuata sana ushauri wa watu wengi, wengine wakanitumia message, wengine kwenye comment wakaniambia kama hivi Shukuru anaumwa na mguu. Umeelewa? Kwa maana wewe unabidi usiende nini kufanya nini? Kufanya kazi. Umsubirie nani? Shukuru. Umeelewa? Sasa hii watu wakasema itakuja kukuyumbisha wewe, na maana huwezi kwenda mpaka Shukuru awe mzima. Umeelewa? Kwa hiyo tukakaa tukajadili, tukaona kumbe kazi yako ya mafagio pia inafanyaje? Inalipa. Umeelewa? Kama hivyo leo umetuonesha hela ambazo umepata, tunaona mafagio, kwa hiyo naamini cha msingi ni kitu hiki. Mimi kwa sapoti hela ya mtaji, kana kwamba tusianze tena yale maisha ya kuanza kuombaomba sijui chakula, kuombaomba sijui nini, watu watoto wameshindwa hela ya shule. Hapana. Umeelewa? Kashukuru Mungu hapa kuna vitu ambavyo vingine vinaendelea nyumbani. Umeelewa? Kwa hiyo vitakuwa vinaletwa, mtu kama akijitokeza akileta kitu fulani analeta. Umeelewa? Ehe, kwa ina maana hapa sasa hivi cha msingi ni wewe kupambana kuiendesha nini? Familia yako. Niliwapa hela mtaji siku ile shilingi ngapi?
Pale ulimpa Shukuru hapo.
Nilimpa shilingi ngapi?
Shukuru ulimpa kama 200,000.
Nilimpa 200,000. Sasa yule ni ndugu yako. Na tulikopo naye hapa kuanzia mwanzo wakati tunatengeneza hii nyumba, kabla tujaanza tunavunja, maana we kipindi haupo hapa, yule ndo tuliongea naye kama baba. Umeelewa? Akakuwakilisha wewe, akakupambania wewe mpaka ukaja. Umeelewa? Tukaishi naye pamoja hapa. Sasa nikaona si vyema tuende kwa Shukuru tumnyang'anye ile hela yote. Umeelewa? Hapo mwenyewe unaonaje?
Kwangu mimi naona hilo vile vile ni sawa. Kutokana nini? Mimi na familia. Kama na familia, sasa kama hivi mwenzangu anaumwa, yuko nyumbani. Na mimi mtu wa kuhangaika. Kama ni mtu wa kuhangaika, mimi mwenzake niko nafuu. Inabidi mimi lazima na mimi nifanye nini?
Kahangaike.
Nikahangaike ili watoto wafanye nini? Wapate kwenda shule, wapate kula hapa nyumbani, wapate maandalizi hapa nyumbani.
wapate kwenda shule,
Yote ipatikane hapa nyumbani. Kwa kuwa mimi ni baba. Kama ni baba siwezi kukaa hapa nyumbani kuangalia watoto usoni. Inabidi mimi nifanye nini?
Uhangaike, Wapate kula.
ili watoto wapate nini?
Sasa Baba Fadi, mimi kule nikaongea na Shukuru. Nikamwambia kwa tulimpa 200,000, nikamwambia Shukuru hiyo hela igawane mara pale katika, kana kwamba Shukuru tusimwache na mawazo.
mbili Sawa sawa.
Na wewe pia ukikaa uwe na amani, sawa? Nyie ni ndugu. Umeelewa? Sije vitu vidogo vikaja, kuna leo na kesho. Mimi kesho kutwa sipo. Shukuru akasema siwezi kumsaidia, walinyang'anyaga hela yake. Umeelewa? Ehe. Kwa hiyo nikaona naambia Shukuru, wewe 100,000 hii yako wewe, endelea na kazi zako. Maki kanunua maboksi ya tambi kwa ajili ya kuenda kupitisha mitaani. Nikamwambia chukua maboksi yako ya matambi, endelea na shughuli yako. Umeelewa? Nikamwambia na Baba Fadi naye nitampelekea hela yake. Shukuru amenipa 100,000 ambayo ni hii hapa.
Kusaidia nyumbani hapa watoto.
Hii ya biashara.
Ndio hiyo hiyo.
Hii hapa. Hii shilingi ngapi?
Hii 100,000.
100,000. Sawa. Ehe, hiyo 100,000 nitakusaidia wewe kwa ajili ya biashara zako. Uendeshe. Ni ile 200,000 ambayo niliwapa ya mtaji. Kwa 100,000 nimempa Shukuru na 100,000. Kwa wewe fanya biashara zako wewe mwenyewe peke yako.
Mimi hizi biashara naendelea.
Ehe, na Shukuru naye afanye biashara zake yeye. Mkitaka kusapotiana, pesa imeisha, nini chochote kimeisha, mtasapotia bwana, ndugu yangu bwana, mimi leo nimekwama kitu fulani, ni support kwa sababu sisi binadamu shida tuyaziishi, umeelewa? Kwa ndo hicho. Kwako unalionaje hilo?
Kwa kuwa mimi umeelewa, toka zamani niliwahi kuambia hawa wadogo zangu, shanielewa, Nikaambia jamani, mimi nyinyi wadogo zangu, na kama ni wadogo zangu mimi sitowatupeni hata siku moja, labda mtanitupa ni nyinyi.
moja
Mimi siwezi nyinyi kuacheni na siwezi kuwatupeni. Tupo pamoja, tuishi pamoja, tukae pamoja.
Ndio.
Lipo tutasaidiana, hakuna tutashukuru Mungu.
Tutashukuru Mungu.
Yote haya niliwaambia. Umeona hapa? Yote mimi nikaa tumeelewana. Na mimi vile vile yule pale mimi simtupi kwa kwani ndugu yangu.
Shukuru.
Amekwama. Haje. Akukwama. Haje. Mdogo wangu wowote amekwama haje, akukwama haje. Siwezi mimi kachukua roho mbaya, eti wadogo zangu ondokeni. Kwa nini hivi na hivi?
Kisa uko kwenye nyumba leo sijui nini.
Mimi hilo sina kabisa.
Basi mimi nashukuru kusikia hilo Baba Fadi, nashukuru.
Mimi niko nao pamoja, tutaishi nao vizuri.
Sasa mimi fanya biashara, kachukue mzigo wa kutosha.
Sawa sawa.
Usiishe, usikae nyumbani.
Ndio.
Maisha ni
Na mimi sasa hivi kukaa nyumbani hapa. Si labda niwe nimeumwa.
Sasa ndio hicho mimi nakwambia tu.
Hapo ndo hapo litanifanyia.
Sikukuu inakuja hii, watoto kidogo mandani kidogo kunahitajika mchele, mafuta, nguo za sikukuu kwa watoto nini. Pambana basi.
Kama Fadi huyu hapa sasa hivi nguo zinapanda bei. Babu kubwa.
Basi weka meki pesa.
Mwezi wa Ramadhani huu. Ikifika siku ya mwisho bei zinapanda kweli.
Basi meki pesa.
Unaona?
Meki pesa zako, weka vitu vyako vizuri. Anza fanya biashara yako, chukua mzigo wa kutosha. Unaona kama hivi ukienda unauza mafagio 15, jitahidi uuze 15, 20, mwenyewe unajua utafanya nini, sawa? Haya basi, mtazamaji wa DTV, niko namkabidhi Baba Fahadi hapo pesa, lakini tumeongea, nadhani mmesikia wale watu wote walikuwa wananishauri kuhusu Baba Fahadi, na shukuru na shukuru Mungu tumeshafanikisha tena kwa usalama kabisa. Mambo mengine yanaendelea. Mama Fahadi, shikamoo. Nimemleta mwanamke hapa. Kaniambia mimi siingii ndani mpaka nimuone mke mwenzangu. Anatoka Uarabuni. Mtoto mweupe. Ehe. Baba Fahadi akaniambiaje? Mimi simruhusu mwanamke aingie ndani mpaka mke wangu aje. Aniruhusu, anataka mke wa pili. Haya haya, anakuambia wewe vipi tuongeze?
Wewe ongeza hata wake watatu wanne.
Wewe unaongea mdomoni tu wewe. Wewe unaongea hapa tu ila akiwepo ndani humu.
Hamna, kila mtu shida anakuja kuangalia yeye mwenyewe. Akiona vipi na nagani vipi, anaondoka.
Anaondoka zake.
Anaondoka zake.
Mambo mengine anaendelea.
Anakuja kuangalia mkate wa chumba.
Shikamoo lakini. Vipi hali?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Ulikuwa unachota maji? Pole. Jua kali maskini, unaenda kuchota maji. Pole mama. Mambo mengine?
Poa.
Biashara inaenda lakini.
Inaenda tu hivyo ndogo ndogo.
Umefunga? Awe. Amefunga? Zote?
Zote.
Mashallah, mashallah. Basi usijali jamani, tutatafuta abaya. Unajua abaya? Ni abaya, tutatafuta abaya la slaidi. Wanaita abaya wanawake wa mjini, tutatafuta tutakuletea. Sawa Mama Fadi?
Sawa.
Haya sawa jamani, nilikuja tu kumsalimia Baba Fadi leo. Naamini nimemkuta na hapa alikuwa analia unaye mama mama, nikamwambia tulia kwa baba yako wewe. Haya sawa jamani, ngoja mimi niondoke zangu.